Same place, same time, karibu tena kwenye Bona Story, sehemu ambayo tunakutanaga me and you. Karibu sana, mimi naitwa Vida Mswazi, Vida Mswahili. Karibu sana kwenye Bona Story, sehemu ambayo nakusogezea yale matukio yote ambayo yanakuwa yamemake headline kuanzia kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Mwaka jana tuliona msanii nguli kwenye muziki wa taarabu Mzee Yusufu aliweza kupata pigo kubwa baada ya kuondokewa na mama yake mzazi. Hiyo ilikuwa mwaka jana, lakini mwaka huu pia Mzee Yusufu ameweza kupata pigo lingine baada ya kuondokewa na baba yake mzazi. Na Mzee Yusufu aliweza kututhibitishia hili alipoweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram picha ambayo inaendana na haya maneno. Alisema hivi: inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, baba yangu mzazi hatunaye muda huu ametutoka, tunamtakia maghfira na dua zetu, inshallah tupo nyumbani Zanzibar Fuoni. Msiba ni huko upo Zanzibar maeneo ya Fuoni, na Mzee Yusufu kweli ameweza kuondokewa na baba yake, na tunampa pole kama sisi BonaTV na watu wote na timu nzima ya BonaTV tunampa pole Mzee Yusufu. Lakini pia niliweza kumpigia Mzee Yusufu simu na aliweza kuzungumza mzee alikuwa anasumbuliwa na nini na akafunguka mengi, kipi ambacho kimeweza kusababisha paka umauti umeweza kumkuta mzee, na hichi ndicho Mzee Yusufu aliweza kushare na sisi.
Halo.
Halo mzee, pole kwa msiba ndugu yangu.
Naam. Asante. Ndio.
Nilikuwa nataka nifahamu, je, mzee alikuwa anasumbuliwa hasa na nini mpaka umauti umeweza kumfika?
Alikuwa anaumwa tu, akana UTI, akana malaria. Sasa akawa hawezi kula, tukapima vipimo vingine, tukakutana na typhoid. Alikapima vipimo vikubwa vikubwa vya labda alikuwa na figo nini, damu nini, tukakutana na kuna typhoid iko nyingi nyingi sana.
Sawa sawa.
Huyo akaanza dawa Jumatatu usiku na jana tena kala dawa asubuhi, basi na ikawa tena dawa hadi imefika, lakini dawa alikuwa shaanza.
Pole sana ndugu yangu.
Asante.
Je, ni kitu gani ambacho labda unaweza ukakikumbuka hasa kwa mzee?
Nakumbuka vingi kwa sababu mzee alikuwa zaidi ya baba yangu, maana alikuwa ni kama rafiki. Tunazungumza, ni mwalimu wangu pia, na ndio alinisomesha lugha ya Kiingereza na hesabu.
Ningependa kufahamu, je, maziko yamefanyika lini na yamefanyika sehemu gani?
Ndio hivyo. Na hata mazishi tumefanya leo saa 4 Fuoni, nani makaburi ya Kitongani.
Okay. Kuna wasanii wenzako wote ambao
Kupitia yao ndio hivyo.
wamekuja kukusupport kwa namna moja au nyingine, wa taarab, Bongo Movie au Bongo Flava?
Hakuna Bongo Flava wala Bongo Movie.
Kalibeba.
Lakini wasanii wa taarabu na wasanii wangu wa bendi yangu wamekuja.
Lakini
Bado tuko pamoja, ni kwamba mimi sijali, najua labda ni mbali baba, maisha ni unajua. Siangalii kwamba kwa nini hawajaja.
Basi nashukuru sana ndugu yangu, pole kwa msiba ambao umekufika. Pole sana, tuko pamoja ndugu yangu.
Asante sana.
Asante sana. Hayo ndio alikuwepo ya Mzee Yusufu ambaye kama ulivyosikia ameweza kutuelezea kwamba mzee alikuwa anasumbuliwa na nini mpaka umauti umeweza kumkuta. Lakini pia inna lillahi wa inna lillahi, huu ni msiba mkubwa ambao umeweza kumkuta ndugu yetu. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Tuko pamoja na ndugu yetu Mzee Yusufu. Lakini pia nakushauri wewe ambaye unanisikiliza hivi sasa usiache kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi, usiache kucomment, kushare na kulike pia. On the MRC nilikuwa naitwa Vida Mswazi, Vida Mswahili. Hii ilikuwa ni Bona Story. Have a nice day.